Talon Odhiambo, Brano Uru Labile, piga minus uzuri, penalty! Amenao uzuri kabisa Eric Njogu bila kupepesa jicho, anasema ni penalty kabisa. Wakipata penalty vijana wa Mathare United. Brano Uru Labile aliingia ndani ya D pale akaleta minus, lakini Harrison Luta touch yake ukamgusa Bernard Ondiek, mkono ulikuwa katika eneo asilia. Derrick Anami Milimu dhidi ya Michael Wanjala. Derrick Anami anawatanguliza Mathare United. Penalti inaingia mitaa ya Mathare kule, wakati kipa Michael Wanjala akiishia mitaa ya Kariobangi. Nao sasa wanapiga mauno sasa. Aya, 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 aa. Hii ni gani? Mathare United kwa style bora kabisa. Derrick Anami anafungua kaunti yake ndani ya Mathare United baada ya Bernard Ondiek kuweza kunawa, akafaidika na tuta ndani ya uzi wa Mathare United. Brian Ouru Labile, lakini touch yake Harrison Luta akaishia kunawa Bernard Ondiek. Daktari, utulivu mkubwa kabisa, mpira unaingia Sodoma kule, kipa Michael Wanjala na ameenda Gomora. Derrick Anami amefurahi mpaka jino la mwisho. Goli la kwanza la msimu inaondoshwa na Cedric Seto Asango. Jibu kwa kichwa Daktari Bernard Ondiek, ni mali yake Paul Kinyanjui kwenda kujibu mapigo sasa. Elias Echeseka pembeni, Paul Kinyanjui tena, time and space, Kinyanjui! Amama, usishike! Amemaliza kazi Paul Kinyanjui, shuti la kuua kabisa. John Kamau ameipenda goli lake la pili la msimu Paul Kinyanjui. Yes! Wow! Ilikuwa ni pasi yake Elias Echeseka. Alianza Cedric Seto Asango, akachezeana 1-2 ile nipe nikupe. Elias Echeseka akaweka ndani ya space, akawa na muda na nafasi, utulivu mkubwa, na mwisho wa siku kitu kikajaa ndani ya kamba, kamba zikatetema. Paul Kinyanjui, what a strike! Anafunga goli lake la pili la msimu na kuwapa goli la pili Mathare United. Huenda ikawa ni alama tatu tosha iwapo miujiza itatokea.